Yeah, Silas J kama kawaida, tuendelee na illustration zetu au tutorial zetu online za MS Excel Expert to be MS Excel Analyzer. Leo tuangalie lookup, VLOOKUP na HLOOKUP kwa pamoja ndani ya hii tutorial moja ambapo tutaenda kucover hayo mambo. Anyway, tuangalie example lookup. Tuanze na lookup ambayo inaoanisha data ambazo umeandika mahali, inaoanisha kwenye kundi moja, yani inaoanisha, tuseme ina match, inaoanisha kundi moja na kundi jingine. Yes, kwa mfano lookup column ya kwanza tufanye 75, 65 na 45. Ili kundi la kwanza. Kundi la pili tunamaanisha hii 75 iwe na uzito gani? Kwa mfano 75 iwe na uzito wa moja, iwe na moja, uzito ya pili iwe na ya tatu iwe na tatu. Yes. Yes, done. Yes. Kwa hiyo hapa imeweka tatu kwa sababu hapa imeassume kwamba ni sifuri. Kumbuka Excel ina assume any cell is equal to zero. Ndio changamoto ambayo ipo na inatofautisha kati ya Excel na database. Yes, kwa hiyo kama umeandika 12 itabaki hiyo hiyo, lakini ukiandika 45, sorry, ukiandika 65, sorry, hatujalinganisha lookup what value ni hii, sorry. Tulikuwa tujaandika values. Yes, kwa hiyo hapo ni 75. Ukiandika 75 ina iconvert, sorry, ina convert hiyo kwenda kuwa 75 ina uzito wa moja. Tatu, sorry, mbili. Yes. Kwa hiyo ina convert, inaoanisha upande mmoja na upande mwingine na kuletea jibu ambalo limeoanishwa. Kwa mfano unataka ulimit, kwa mfano ukiandika 25 hapa italeta error in values. Kwa hiyo unaweza kumlimit mtu asichague nje ya hizo namba tatu. Utamlimit vipi? Utaenda kwenye data validation. Kwa mfano unataka aandike kati ya sifuri, kati ya 45, 65 na 75 basi. Aha, unaweza kumlimit hivyo. Kumlimit unaenda kwenye data validations setting, unaenda kwenye list. Yes, kwa hiyo ana list, una highlight hizi kwamba list achague kutoka kwenye list hii tu. Yes, sorry. Data validation unataka hapa ndio pawe na data ambazo unazihitaji wewe na si vinginevyo. Yes. Kwa hiyo unaweza ka nani highlight namna hiyo. Yes. Kwa hiyo huyu mtu atakuwa na list hapa ambayo hatachagua nje ya hapo kwamba 45, 65, 75 hatachagua nje ya hapo. Kwa hiyo unaweza kumfanyia hivi kwa row nzima kwamba hapa hapa na kuendelea chini ili asichague nje ya alama ambazo umeziandika. Kwa hiyo unaweza kaandika, kwa mfano unaweza kaandika 0, 1, 2 mpaka 100 alafu ukazifanyia data validations. Kwa hiyo kwa mfano hapa ukimwandikia mtu hapa kwa mfano kwenye score ili kumlimit asije kaandika, wakati mwingine anaweza kaandika 38, 35 wakati anasomewa labda ni kusoma data. Yes. Kwa hiyo kumlimit maeneo hayo pia unatumia data validation itakusaidia ili asichague au asiandike score ambazo ziko nje ya hizo ambazo zinahitajika. Yes, lakini pia unaweza kumuelekeza kwamba umechagua sivyo kwa kuja hapa kwenye data validations na kumpa error alert kwamba kwa mfano tahadhari au tafadhali, unaweza kumwambia tafadhali chagua namba zilizoorodheshwa tu. Yes, unaweza kumpa alert kama hiyo kwamba kwa mfano akichagua anaweza kaandika bahati mbaya namna hiyo, yes, itampa alert kwamba tahadhari, chagua namba zilizoorodheshwa. Okay, ndani ya lookup pia tumeangalia Kipengele cha data validations ambacho pia nimekuonyesha how important it is kwamba kwenye score hapa ukiweka data validations, ukiweka data validation ni rahisi mtu asichague au kuandika namba ambayo iko nje hapo. Yes, tuendelee na HLOOKUP. HLOOKUP. Yes, HLOOKUP hii inatumika ni horizontal lookup ambapo inaangalia mistari hizi row za huku pembeni huku, inahesabu rows za huku pembeni kwamba kwenye data zile ulizotoa ni data namba ngapi. Kwa mfano nimeweka data hapa, nilikuwa nimezificha, nimeziwekea nyeusi. Okay. Kwa mfano Juma civics kapata hii, history kapata hii. Sasa unataka kupata matokeo ya Juma peke yake. Matokeo ya Juma peke yake ya matokeo ya geography peke yake. Matokeo ya geography peke yake ya Juma. Kwa hiyo utaandika equal sign horizontal lookup, horizontal lookup kwenye somo gani? Kwa mfano niseme ni civics. Nitaliweka hapa civics baadaye. Ngoja tuendelee. Kati ya hiyo orodha hii, una highlight hiyo orodha, iangalie row ya ngapi? Ya pili, row ya kwanza, sababu hii ni tufanye sorry, Juma, yes, iangalie row ya kwanza, ya pili, ya tatu. Tufanye ni geography, labda ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Ya nne ni geography. Tunataka tupate matokeo ya geography ya huyo Juma. Yes. Iangalie wapi false. False manake ni iangalie exactly ile data, takwimu. Kwa mfano hapa itaandika no error kwa sababu kujiandika ile jina la Juma. Kwa mfano hapa, kwa hiyo kutakuwa na majina labda matatu manne. Tuyaweke hapa. Sorry. Tuweke jina la Juma, Juma Ana. Yes. Kwa hiyo tuchague hapa Juma. Yes. Italeta matokeo ya Juma kwamba geography, somo la geography Juma akapata alama fulani. Kwa hiyo unaweza kubadilisha ukaandika Ana. Kama ukibadili hapa na hapa pia itabadilika. Kwa mfano tunaweza kusema kwamba majina yote yawe hapa. Kwa hiyo tutachagua, tutaenda kwenye data validation, data validations, tutachagua list, tutachagua haya majina hapa. Yes. Kwa hiyo itatuletea haya majina ambayo yako kwenye listi. Kwa mfano huyu ni Adela, sio Aela, sio nani. Yes. Kwa mfano majina yakiwepo hapa, alafu tufanye hii chague haya majina hapa. Sorry, tubadili data validation hapo. Anyway, huku ndo tuweke data validations ya hizo. Yes. Hapa tutoe hii data, tu clear, kui clear hii data validation. Unaenda hapa kwenye data validation una clear all data validations. Kwa hiyo hapa tunaweza ukachagua sasa yale majina. Italeta errors kwa sababu hatujachagua pia list hii. Hii list inatakiwa iendane sawa. Okay, anyway, kipengele cha data validation tukiangalia kwa upekee wake, Tuendelee. Hiyo ni HLOOKUP ambapo nimekuambia inaangalia sasa takwimu ambazo zimepangwa kwa mfumo huu, kwamba unataka kuangalia somo la tatu au la nne la mwanafunzi huyu ambaye atakaa hapa, iangalie score zake. Kwa mfano Juma, yes, kama Juma, yes. Kwa hiyo unaweza ukaamua kubadili, uangalie somo la tano unabadili, uangalie somo la sita na kuendelea unabadili hapo. Yes, hiyo ni HLOOKUP. Sasa tuangalie further ambaye tutamtumia zaidi na huwa anatumika sana kwenye data analysis, kwa sababu mara nyingi data nyingi zinapangwa kwenye mfumo wa vertical, kwamba kwa mfano majina na nini, yani data nyingi ambazo zinafanana zinaweka kwenye vertical moja au column moja, tofauti na hizi data ambazo tulikuwa tunaangalia ambazo ni HLOOKUP. Yes, kwa mfano nataka tujue mwanafunzi wa kwanza kwenye hili somo hili, mwanafunzi wa kwanza tuchukulie hiyo kama reference nzuri au study kwamba mwanafunzi wa kwanza kwenye hili somo ni mwanafunzi yupi. Yes, tutamgunduaje bila kusort, yani tusitumie ile kusort, no. Tutamgunduaje? Kwa mfano tuchukulie, tunaweza kusema equal sign. Kwa mfano mwanafunzi tunataka tupate mwanafunzi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Yes, kwa hiyo tuseme kwa mfano tuseme sasa equal sign VLOOKUP mwanafunzi wa kwanza kati ya wapi? Yes, tufanye kwamba hapa tutaweka rank. Kwa hiyo tufanye kutoka mwanafunzi hapo hadi hapo, mwanafunzi column ya ngapi? Angalia column ya pili, alama zake, kwa sababu mwanafunzi ashajua kwamba ni mwanafunzi wa kwanza, marks zake zinatakiwa zikae column ya pili na jina lake likae column ya tatu. Yes, kwa hiyo VLOOKUP hiyo, sorry, hiyo VLOOKUP hiyo column ya pili ndio ikae na alama zake, nani ya tatu ikae jina la sex na jina lake then sex. Kwa hiyo what force iangalie exactly values. Ukiangalia hapo itaandika errors, na namna ya kutoa errors tumeshaelekeza hapo awali kwamba unatumia if errors, if there is an error, basi unaweza ukaiambia kompyuta naomba andika no data. Yes, kwa hiyo kompyuta itaandika no such data kwa formula ambavyo umeiweka. Ni vizuri pia ukafungia kwa kutumia H4 ukazilock hizi seli ili zisihame wakati wa kudrag down. Yes, mwanafunzi wa kwanza tunataka tujue mwanafunzi wa kwanza ni nani. Sasa kitu cha kufanya hapa lazima tufanye rank. Tutafute rank ili tujue na hii rank yetu iwe iangalie, ili hii kompyuta iangalie mmoja ipo kwa mwanafunzi gani. Kwa hapa lazima tuweke rank. Lakini sasa haya majina yako huku nyuma lazima yahame kwenda mbele. Name, rank, name, sex. Kwa hiyo rank tutatumia kanuni ya kurank name, tutayarifa tena, tunarudisha huku nyuma, huku haya majina tunayapeleka mbele huku, iko sign tunarejea. Yes, kwa hiyo majina tutaanza rank, name and then sex. Sasa basi tuanze kufanya rank. Rank ambayo utafanya sio ile ya kawaida ambayo kwa mfano rank utakayofanya ya iko sign labda rank what this number out of this number maybe then ascending 0. Yes, hii sawa imerank.
Lakini nimemwandikia nafasi ina rank, lakini nitakuonyesha matatizo yake ya hii rank ya kawaida. To drag down namna hii. Yes. To rank, yes. Ukiangalia kweli imerank, lakini ukiangalia kuna nafasi kwa mfano huyu ana 38 na huyu ana 38, wote wamekaa kwenye wana nafasi ya tatu. Kwa hiyo huku italeta utata, VLOOKUP italeta error. Kwa mfano hebu tu drag down, sorry, yes, to drag down mwanafunzi wa nne. Yes, itaandika mwanafunzi wa nne hayupo kwa sababu tatu zilikuwa mbili, tatu ilikuwa hii na tatu ilikuwa pia hii. Kwa hiyo nafasi ya nne haitakuwepo. Kwa mantiki hiyo sasa, kumbe inatakiwa ubadili hii kanuni iwe extended zaidi. Kwa mfano naweza nikatumia hiyo kweli rank, lakini pamoja na kurank ijumlishe, fanya count if this up to this criteria, criteria ni hii, alafu itoe moja. Yes, unaweza ukaiambia ijumlishe moja au itoe moja. Yes, ukifanya hivi hii kanuni haitachanganya namba. Tayari imeshampa huyu nafasi ya nne, huyu ni watatu. Nimeamua yule wa juu kwa sababu wasichana wanakaa juu, hii formula iwape favor nafasi zile za juu, lakini ninaweza nikaamua ijumlishe moja. Ikijumlisha moja inaathiri kidogo, kuna namna fulani inaathiri, lakini mimi nimeamua itoe moja. Yes, kwa hiyo itaondoa huo utata. Yaani tutajifunza zaidi kuhusu hizi kanuni za rank. Yes, kwa hiyo tayari hapa hivi lookup imeangalia lookup value imeangalia table ni hii hapa, tumeanzia hii nafasi ya kwanza mpaka hapo. Iangalie column ya pili. Column ya pili ndio yenye majina. Kwa hiyo hapa ndio sehemu ambayo tunataka tuweke sisi majina hapa, name. Kwa hiyo hapo unaweza kaweka sex. Kwa hiyo hii kanuni unaweza kaicopy, usi drag copy, na una copy hii nani bila equal sign, alafu then unabadilisha hapa, unabadilisha unaweka tatu ili iangalie sex. Kwa hiyo itaangalia sex ya huyu mwanafunzi, itaianalyze hapa. Kwa hiyo kama utabadili sex ya wanafunzi, kwa mfano ukaanzia hapa M, na yenyewe itabadilisha kwa kadiri ambavyo kwa hiyo kama hili ni somo moja, unaweza ukafanya hivi kwa somo jingine. Kwa hiyo lazima kwenye kwa mfano kama umeandaa matokeo ya namna hii, lazima nyuma huku matokeo yawe mbele, lakini huku nyuma kabisa kuwe na ile ranking ya mwanafunzi ya best student, lakini pia iwe na mwanafunzi ambaye ni wa kwanza kwenye somo fulani, kwenye somo fulani. Kwa hiyo ulichofanya hapa unakifanya huku nyuma kabla, au hizi rank hizi au hizi rank hizi unaziandika huku nyuma kabla. Kila somo kwa kila somo kwa kila somo zitakusaidia ili haya majina yakae mbele, ili kwenye kufanya reference iwe ni rahisi zaidi. Yes, asante kwa kiasi fulani. Tumegusa VLOOKUP, HLOOKUP. Zaidi nataka practice ili mtu uweze kuwa vizuri. VLOOKUP it is very usable sana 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 kwenye data analysis, katika kurahisisha. Okay, tuangalie tutorial nyingine ambayo inafuata. Asante kwa kuwa pamoja na mimi Silas J, MS Excel Expert, Ita IT.